Kila Jumapili ya mwisho wa mwezi tutakuwa na ibada za kusifu na kumwabudu Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Na hii hawajaanzisha wanadamu, ni yeye yule yule aliyesema pasipo yeye hakuna kilichofanyika. Si tunatimiliza tu. Kwa unapokuja uje kabisa kwamba ni mpango wa Mungu kwamba tumwabudu. Haleluya. Sasa tunapomwabudu tunaomba, kunaweza kuwa kuna mambo mengi sana, lakini naomba ushike haya matatu. Yanaweza akapo mengine zaidi, lakini kwanza ufahamu ya kwamba tuko hapa kwa ajili ya kumwimbia Mungu. Hiyo ni moja. Kumwimbia nani? Mungu, kumsifu. Lakini kitu kingine cha pili, Mungu anasema na sisi. Kuna neno ambalo limepita mahali hapa. Mungu pia anaposhuka anahitaji kuzungumza na sisi. Haleluya. Haleluya. Kila aliposhuka nyakati za mwisho sasa kwenye wingu kulikuwa na kitu cha kusema. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu kingine cha tatu, tunampelekea haja zetu, mahitaji yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa ameshuka mahali hapa, tafadhali mwambie. Yes, inawezekana umeshaanza kusema na wakati wa kumwabudu, wakati wa neno utakapoendelea tena. Haleluya kanisa. Lakini jambo jingine sasa ambalo nataka nilizungumze pia kama sehemu ya matangazo machache. Tunaendelea na mafundisho kama sehemu ya kukutana kanisa, kuligusa kanisa kwa njia online teaching ambayo tunafanya kwa njia ya mtandao, kwa njia ya WhatsApp. Kwa kuna karatasi naomba unisaidie kidogo, samani Suleiman. Bwana Yesu asifiwe. Tunachukua rekodi kama hizi. Kama una namba ya WhatsApp, ungetamani pia uwe sehemu ya mafundisho ambayo yanafanyika kwa njia online teaching siku za Alhamisi kuanzia saa 2 usiku hadi saa 4 za usiku. Bwana Yesu asifiwe. Barikeni sana, karibu mwenyekiti.
Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tumpigie makofi mwenyekiti wa vijana. Anafanya kazi kubwa sana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila ambacho Mungu amekusudia kinapatikana, ila jukumu lako la kuamua. Mungu halazimishi mambo, ametuumba na utashi wa kuchagua. Kwa hiyo yeye anakuletea kila kitu, ila mwenyewe ukiamua, kila ambacho Mungu amekusudia katika maisha yako kinatimia tena katika utoshelevu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tutumie hizi fursa ambazo zinapatikana ili Mungu tukapate kumuinua kama sisi vijana na kanisa zima. Kuna mahali pengine hizi fursa zipo na kuna eji imepita hawakukutana na fursa kama hizi. Sisi tunazipata tena, zinakuja tu tena, unatengenezewa na matangazo kabisa, unayaona na nini. Yaani utumii nguvu, wewe ni mwenyewe tu kuja na kupanga ratiba yako. Penda kukaa katika uwepo wa Bwana, penda kusikiliza kile ambacho Mungu amekusudia katika maisha yako. Utaona mabadiliko makubwa. Mungu anakuwa karibu na wewe, anatengeneza ushirika na wewe, maisha yako yanakuwa imara. Naomba kikundi cha kusifu na kuabudu mkaribie hapa mbele.
Labda kabla kuna kijana mmoja alisema atakuja UKWATA Fanuel. Yupo, umeshafika Fanuel? Upo? Haleluya. Naomba usimame Fanuel. Kwa hiyo wakati tunapatikana nao ni sehemu ya vijana wa UKWATA ambao tutakuwa tunakutana nao kama idara ya mwongozo wa kanisa, utakuwa unakutana pia na vijana wa UKWATA. Na ni sehemu aliomba na huduma ataifanya hapo. Kwa hiyo mwenyekiti, inaweza kuwa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba mkae kidogo. Nilikuwa namsubiria sana mgeni. Kijana mwanafunzi, karibu sana hapa. Karibu mbele. Alininong'oneza siku moja mwenyekiti kwamba ana mpango wa kutengeneza hizi ibada zetu za kusifu na kuabudu zitakuwa zinabadilika badilika, lakini lengo kubwa ni kuwafikia kila watu wa kila aina. Tunategemea siku moja, kwa mujibu wa mwenyekiti, tutakuwepo na wanaukwata, yani hapa pamejaa Mwanza nzima, tutaikusanya mahali hapa, tunasifu na kumwabudu Mungu. Amekuja huyo hapa kuangalia upepo na kufanya upembuzi yakinifu ili kuona kwamba tutakapofikia, tutakapoipanga hii imekaa vizuri. Karibu sana. Kama una wimbo wa kuabudu, wa wimbo wote, ninakukaribisha baada ya kumaliza kuongea kile ambacho utaongea na waumini na washirika wa hapa. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa kanisa. Hakika leo na furaha sana kuwa mahali hapa. Nilipata taarifa kwamba mnakuwa na ibada ya kusifu na kuabudu kila Jumapili ya mwisho wa mwezi. Nikaalikwa pia na kikundi changu cha UKWATA, ila kwa sababu ya muda pia nikashindwa kujiandaa, ila na amini mwezi ujao tutakuwa pamoja hapa.
Yesu asifiwe sana. Ya, tutaandaa na praise yetu na za kusifu na kuabudu na kwaya pia itakuwepo hapa. Usifiwe sana. Ya. Sijui naweza nikaimba wimbo mmoja. Amina. Ila ni wimbo si mwenyeji kwenu. Yaani ni wa kina kitabu ambao unafika cha Tumaini Sina, ila nimeimba kwa mfumo mwingine. Kama mpigaji mmoja mnapiga, karibuni sana. Kama unaweza kupata tembo wote sawa, tunaimba hivi. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu huziosha, njia yangu iwe ndefu, yenye kunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiyo nanga. Kwake Yesu ninasimama, ndiye mwamba ni salama, sina wema wa kutosha, dhambi zangu huziosha. Kwake Yesu ninasimama, ndiye mwamba ni salama, sina wema wa kutosha, dhambi zangu huziosha.